Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi kila ninachokipata lazima nitoe kidogo mbegu, nipande kidogo. Biblia inasema panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana hamjui ni mbegu ipi itakayoota. Haleluya. Wewe ukipata 10,000 unadondosha tumboni yote. Ukipata kesho tena unadondosha tumboni yote. Kesho kutwa tena yote. Utakuwa mhitaji siku zote za maisha yako. Lakini kile kidogo unachopata, hakikisha umetoa sehemu ya mbegu, panda. Kama ni mjanja, kula parachichi na kokwa lake. Kokwa ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafikiri Mungu angeliwekea utamu nalo watu wangelipanda? Si wangetafuna tu. Hata hivyo, hata mpaka sasa hivi kuna wanaokula, wanatengeneza kwa ajili ya chai. Ni nzuri sana. Ni nani ya chai nzuri badala ya majani. Nzuri kabisa, dawa nzuri kwenye mwili. Lakini kwa nini Mungu akaweka ile mbegu iwe na uchungu, iwe na uchachu uchachu, ili usile na ile mbegu? Mungu ana akili nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ili jamani, kiliwekea hii mbegu likiwa na utamu linamaliza yote, kesho kutakuwa hamna kitu. Kwa hii mbegu ni iweke iwe kwa namna ambayo atakula parachichi anogewe, lakini mbegu haitaki, ili akaipande. Na mlaji mwenye shukrani, ukila lile tunda leo, mbegu unatakiwa ukaipande ili kesho yote tena uje ukachume ule matunda. Amen. Sasa inawezekanaje wewe kuku anayetaga uchukue kuku na mayai utafune wote, kesho utakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu amekubariki leo umepata 50,000. Kwa nini hukuwa mwaminifu kaleta 10,000 kanisani? Nakwambia utazitumia zote, zitakwisha, na kesho utakuwa muhitaji kuliko ulivyokuwa leo, kwa sababu wewe sio mwaminifu. Ulimuomba Mungu ukamwambia, nisaidie Bwana, ninakuomba unikumbuke trip hii tu. Mungu kinitendea na mimi nitatoa sadaka. Mungu naye akasema, sasa umejitambua, kama vile umerudi hivi. Akakubariki, akakupa 50,000. Unapata ile 50,000 ukaanza kupiga mahesabu, kuna hichi, kuna hichi, hela hata haitoshi jamani, hela hata haitoshi. Ukaitumia yote na hukutoa hata sadaka. Alafu kesho unatarajia uanze kumuomba tena alete tena nyingine. Hata kama ni mimi Mungu, hata kama ni mimi Mungu, sikupi. Maana uliniahidi kwamba ukipata utanipa na mimi kidogo, haukunipa tena. Wewe sio mwaminifu.